Ni aje mzee?
Kama kawa fresh kabisa.
Kama kawa. E bana, wewe ni mtu wa vyuti sana. Sije kukuona kwenye mtoko mkubwa labda ukapiga kitu tofauti na suti. Kwa nini?
Jambo la kwanza mimi ni ambassador specials, umeona? Kwa hiyo ni vitu yani kama hivi yani vinakuwa viko vingi sana, ni kunakuwa na stock nyingi sana, mizigo inapoingia, kuna vitambaa pale, unajua zile vitambaa vingi tunavichukua kwa specials nini, vitu vingi. Kwa hiyo majumba yako mengi sana na ndio maana huwaga nakosaga cha kuvaa by the way, nikifungua ni kabati na kwa nakosa ni cha kuvaa na bora nimalizie vyuti tu.
Kitu gani special ambacho leo ndani kwenye hii nani ya Lulu Diva ambacho umekipenda na umekiona?
Nimependa video ya Msafiri kwetu studio, kafanya kazi nzuri sana, kanyoosha sana Uganda, Tanzania, kafanya kazi poa sana. Nimependa nyimbo zote za Lulu Diva za kwenye EP ni kali, performance ilikuwa kali, kila kitu kilikuwa on point. Cocktail ya maana fresh kabisa. Hongera kwake sana Lulu Diva, kaua.
Kitu gani ambacho leo kimekuongezea au kimekupa nguvu kwa ajili ya kukifanya kuwaongezea wasanii wako ambao unawasimamia?
Nimeona kitu muhimu ni kuita media nyingi sana, ndo vitu vinakuwa vinawafikia mashabiki kwa wakati ni mzuri na kwa muda ule ambao mimi nawahitaji.
Au sio?
Media ni muhimu sana mzee.
Mtoko kama huu unakuwa muhimu sana na special, kila mtu kuja na mwenza wake. Nilitegemea kuja na Esma labda. Kwa nini? Yuko busy, amechoka ama nini?
Hapana, alikuwa na shughuli zake za ofisini kwake na time ile ilikuwa ninaanza ni shughuli hii, na mimi nilikuwa niko ni mbali, lakini kwa sababu nilikuwa nishasema kwamba nitafika, imekuwa na wajibu wangu kufika. Kwa hiyo ni uwepo wangu mimi ni moja ya kitu ambacho nimemwakilisha yeye na nimemwakilisha pia na familia nzima ni kiujumla.
Instagram kumewaka, inasemekana kwamba mmeunfollowiana, sijui mmeblokiana.
Kwamba
Hivi nini?
kitu cha kwanza pia nikukwambia mimi sijawahi ni kumfollow Esma wala yeye pia hajawahi kunifollow. Kwa hiyo nimeshangaa watu wanasema kwamba tumeblokiana, tumeunfollow, sijui mimi sijawahi ni kumfollow Esma na yeye pia wala hakuwahi yani kunifollow.
Tukia mnakutana kwenye mahusiano au mliunfollowiana kuna kipindi?
Hatujawahi kufollowiana kabisa kwenye mahusiano yetu yote. Yaani wewe ukiona ni siku ni following yangu mimi nimemfollow Esma, yeye amenifollow mimi, ndio ingekuwa ni ushahidi. Lakini watu wangekuwa na ushahidi nilivyomfollow afu nilivyomunfollow ingekuwa vizuri. Lakini wao wanaonesha nilivyounfollow, nilivyofollow sijaoneshwa.
Au sio?
Yeah.
Wewe au Esma, nani alimuonesha mwenzio kwamba na Insta ashaanza kuchonga huko?
Sisi tunaviona vitu vile wote, ni kwa sababu anamtagi Esma, anamtagi mimi. Tunaviona ni kwa wakati, yani tunaoneshana, tunabaki tunacheka.
Au sio? Eh bana, kwa nini sasa hutaki kumfollow au yeye hataki kukufollow mkaona vitu ambavyo mnaposti?
Niko naye ndani, nalala naye, naamka naye kila saa, nikimfollow ni chumbani yani inatosha, ni sina haja ya kumfollow kwenye mitandao pia nikaonesha au nikafanya, kwa sababu sina ambacho ninachotaka nikiona ni kwake. Vitu vyote naviona. Ni kwa sasa nimfollow nione nini sasa mzee?
Hebu waambie wa Instagram na hivyo ninavyoongea kuna vitu vingine sometimes vinaboa. Waambie kitu.
Hamna kinachoniboa, ni kwa sababu ni vitu ni vya uongo, ni viniboi, vinanifurahisha yani sana sana wananipa airtime ambayo mimi hainihusu na sihusiki na issue yani. Kwa hiyo mimi kwangu ni furaha, endelee tukuongea.
Imekupa mzuka hii ya kumfollow Esma au Esma kukufollow?
Yani
Imekupa mzuka labda hii bwana acha nimfollow sasa Esma au Esma acha nimfollow Peti.
siwezi yani kwa sababu ni sio mitikasi yetu au makubaliano yetu. Sisi tutaka nikubaliana hivyo basi hivyo tutaipanga, hiyo ni muda mrefu yani tumeipanga hivyo, yani ni iko hivyo tu. Haiwezi kubadilika.
Au sio? Mimi nikushukuru.
Asante sana nawe pia.
Poa.